Matajiri wapanda dau Yanga. Mabosi wa Yanga wamepania kupata matokeo mazuri ya ushindi katika mchezo dhidi ya TP Mazembe ya DR Congo kwa kuwaongezea bonus wachezaji wake. Yanga wanatarajiwa kujitupa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa pili wa kombe la shirikisho Afrika. Katika mchezo huo Yanga wataingia uwanjani wakiwa na hasira ya kutoka kufungwa mabao 2-0 dhidi ya US Monastir ya nchini Tunisia. Mmoja wa mabosi wa Yanga ameliambia Champion kuwa wachezaji hawa wameongezewa morali na hamasa ya kuwafunga Mazembe kwa kuwaongezea bonasi. Bonasi iliyowekwa awali kwa ushindi wa mchezo wa nyumbani ni shilingi milioni 250 na ugenini ni shilingi milioni 300 ambayo itagawiwa kwa wachezaji wote na viongozi wa benchi la ufundi. Aliongeza kuwa kutokana na umuhimu mkubwa wa mchezo dhidi ya Mazembe ambao utachezwa nyumbani, bonus imeongezwa na kufikia milioni 300. Na nukuu alichokizungumza: tunataka kurejesha morali ya wachezaji na hali ya kupambana katika mchezo wetu ujao dhidi ya Mazembe. Kikubwa hatutaki kupoteza mchezo wote wa nyumbani na kuanzia mchezo huu dhidi ya Mazembe. Uzuri ni kwamba wachezaji wenyewe wanalifahamu hilo, kwani mara baada ya mchezo dhidi ya US Monastir wenyewe walikaa na kufanya kikao kizito na kukabiliana na baadhi ya majukumu yao. Kuhakikisha morali yao inaongezeka, uongozi umeongeza bonasi kutoka shilingi milioni 250 na kufikia milioni 300, alisema bosi huyo. Rais wa Yanga Injinia Hersi Said alizungumzia hilo hivi karibuni na kusema hivi, na nukuu maneno yake: kwenye timu yetu hatuna utaratibu wa kununua mabao. Utaratibu uliopo ni kutoa bonasi kwa ushindi, lakini safari hii kutakuwa na ziada, si ushindi pekee bali kutoa bonasi hata kwa sare. Tutatoa bonasi hata kwa matokeo ya sare, kwa sababu mechi za kimataifa kupata sare ugenini ni sehemu ya kupata mafanikio. Kwa hiyo tutakuwa na bonasi za aina mbili, bonasi kubwa kwa ajili ya ushindi, lakini pia hata kwa alama moja ya ugenini, alisema Injinia Hersi Said. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.